Naam, ndugu yetu wa Agalus TV, karibu katika somo hili la leo. Ili somo la leo tutaenda kuona faida za mti wa aloe vera. Ndugu yangu, mti huu ulikuwa unatumika au ulianza kutumika miaka mingi sana, zaidi ya miaka 2000 iliyopita kama tiba kwa ajili ya kuku. Sasa sio mbaya na sisi leo tukakushirikisha ukafahamu mti huu faida zake zipo. Tunakushauri kama wewe unataka kuwa mfugaji kweli wa kuku, ni vizuri zaidi ukatafuta huu mti nawe ukaupanda hapo nyumbani kwako. Kwani ndugu yangu, ukiupanda mti huu nyumbani kwako utakuwa na uwezo wa kuchuma na kuwapa kuku wako muda wote. Naam, karibu katika somo la leo, lakini kama wewe ni mara ya kwanza kufuatilia video katika channel hii, naomba basi kabla hii video kuisha usisahau kusubscribe uweze kuwa mwanachama katika channel hii. Na kama ufahamu jinsi gani ya kuweza kuandaa aloe vera kwa ajili ya kuwalisha kuku wako, zipo njia kama tatu hivi, lakini lipo pia somo letu tulishawahi kutoa hilo kuhusiana na jinsi ya kuandaa aloe vera. Kwenye maelezo ya video hii ipo hiyo linki itakaweza kukupeleka kuhusiana na matumizi ya aloe vera kwenye tiba asili za kuku pale. Miongoni mwa mimea tulitaja mimea 12 pale, na mmea mojawapo ni huo aloe vera, jinsi gani tutakavyoweza kuandaa. Kwa hiyo unaweza ukaufuatilia vile vile kwa undani zaidi. Lakini yangu, njia za kulisha mti huu wa aloe vera au aloe vera unawalishaje kuku wako? Moja ya njia unaweza kutumia njia ya kuisaga. Yaani utachukua aloe vera utaanika kwenye jua, alafu baadaye utaisaga. Japokuwa hii njia unatakiwa uchanganye kwenye chakula cha kile eneo wale kuku wale unakuwa unawapa. Lakini njia ya pili ni kuwapa aloe vera yenyewe vipande vipande vikiwa vibichi kabisa. Japokuwa hii njia unatakiwa kidogo kuku ambao wamezoea. Yaani utakata vipande vidogo vidogo kama chips vile, alafu utawapa kuku wako wanakula wenyewe moja kwa moja. Ngoja nikuoneshe kuku hawa hapa jinsi walivyo. Unaona hawa kuku wanakula. Yaani hii wameshazoea. Sisi huwa tunafanyaga hiyo kazi ya kuwalisha kuku wetu mara kwa mara. Kwa hiyo hiyo ni njia ya pili. Lakini njia ya tatu ni ile njia ya kuchanganya kwenye maji. Yaani kama ikitokea kuku wako basi hawezi kula hii aloe vera moja kwa moja ikiwa mbichi au vipande hivi, basi unachukua ile aloe vera unaikatakata vile vipande na unaviweka kwenye maji. Utaweka kwenye maji kwa muda wa masaa 12. Kwa hiyo baada ya masaa 12 utatoa, unaweza usichuje hayo maji, wewe wape tu hivyo hivyo, kwa sababu ndio utaanza kuzoea vile vile na kula pamoja ikiwa na mbichi. Sasa baada ya hapo yale maji unatakiwa uandae kwa siku nzima, yani utaweka pale, watakunywa, kesho yake utaandaa tena nyingine inayobaki utamwaga. Kwa hiyo kila siku utaandaa mpya, utakuwa unawapa kuku wako. Hizo ndio njia kuu tatu za kuweza kuandaa aloe vera. Kwa hiyo unaweza ukachagua mojawapo au ukawazoesha kuku wako kutumia njia ipi kati ya hizo. Mara moja ya faida ya mti huu ndugu yangu ni kama tiba. Yaani mti huu unatumika kama tiba kwa ajili ya ugonjwa ule kwa Coccidiosis kwa kuku. Yaani huu ni ugonjwa ule ambao unaonyesha dalili ya kwenye kinyesi cha kuku. Kinyesi cha kuku kinabadilika rangi na kuwa rangi kama ya damu hivi au ya ugoro. Yaani inakuwa nyekundu nyekundu ile ya rangi ya tofali ile kama hiyo unavyoiona hiyo picha hapo. Kwa hiyo hiyo ni ugonjwa huo wa coccidiosis kwa kuku. Ndugu yangu, ukiwapa kuku wako hii aloe vera ukawapa kwa muda wa siku 7, ugonjwa huu unahakikisha kabisa utatoka kabisa au utaisha kabisa kwa kuku wako. Twende tukaone faida ya pili. Ndugu yangu, aloe vera vile vile huwa inatumika kama kinga kwa ajili ya magonjwa mbalimbali, hasa yale magonjwa ya virusi. Yaani hapa ule ugonjwa kwa mfano ugonjwa wa kideri au mdondo ule au Newcastle. Ule ugonjwa ndugu yangu unaweza kuzuiwa au ukakingwa na mti huu wa aloe vera. Unachotaka kukifanya ni kualisha aloe vera kuku wako mara kwa mara. Ndugu yangu, ukiwa na utamaduni wa kuwapa kuku wako aloe vera mara kwa mara wakala, na kuhakikisha kabisa ugonjwa huu wa kideri kwako wewe hautaweza kukusumbua kabisa. Lakini hakikisha tu basi unawapa mara kwa mara wanakula, sio unawapa mara moja afu au ugonjwa umeshaingia tayari unawapa. Hapana, ni vizuri zaidi ukawapa hii aloe vera kama kinga kwa kuku wako mara kwa mara ukiwa wanakula. Faida nyingine ndugu yangu, utibu ugonjwa wa typhoid kwa kuku. Yaani ugonjwa wa typhoid ndugu yangu, au magonjwa haya hizi homa za matumbo kwa kuku, mara nyingi sana huwa zinawapata sana, ni kuku wanaumwa sana magonjwa kama haya, lakini aloe vera ndio suluhisho ya matatizo kama hayo. Aloe vera vile vile husaidia kwenye vidonda au majeraha mbalimbali. Haya ni majeraha ya kawaida kabisa ambayo kuku labda alipatwa kutokana na au kwenye kupigana au aliumia, basi vile vidonda mbalimbali huwa vinaweza vikatibiwa kwa kutumia mmea huu wa aloe vera. Cha kufanya, unachukua aloe vera ile unakamua yale maji yake yale, au unaweza ukatwanga yale maji maji yale pale unakuwa unapaka kwenye ile jeraha au kile kidonda. Aloe vera ina uwezo wa kurudisha ile ngozi ya jeraha ikawa katika hali yake ya kawaida. Hiyo ni faida ya aloe vera.
Aloe vera vile vile ndugu yangu inasaidia kuondoa au kupunguza uvimbe kwa kuku. Yaani uvimbe huu wa aina yote ile, uvimbe ndani ya tumbo ukitokea kama anao, lakini hata nje. Aloe vera akiwa anakunywa kuku kama na matatizo hayo ya uvimbe, unajua huwezi jua, inawezekana kuku anaumwa kumbe ndani na uvimbe. Kwa hiyo ukiwa unawapa hii aloe vera mara kwa mara itaenda kuondoa ule uvimbe ndani ya tumbo, au kama upo nje basi utapungua kwa kiasi kikubwa sana kama kuku wako utawapa mmea hiyo aloe vera. Faida nyingine, mmea wa aloe vera una vitamini nyingi sana. Yaani ukichukua vitamini za kuku au vitamini zile zinazohitajika kwa ajili ya kuku, ndugu yangu, mmea wa aloe vera una vitamini nyingi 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 sana sana. Na vitamini zinasaidia sana sana kwa kuku. Vitamini inaweza kupambana na magonjwa, vitamini inaweza kuleta hamu ya kula kwa kuku, vitamini ina faida kubwa sana. Kwa hiyo unapotawapa kuku wako mara kwa mara wakala mmea huu, hakika swala la vitamini kwao haitakuwa shida. Hapa mmea huu kuku wako, kuku watakuwa kwa haraka sana. Kuku wanaokula aloe vera mara kwa mara huwa wanakuwa na afya njema na ukuaji wao unakuwa kwa haraka sana. Naam, basi ndugu yetu tukutakie kila la heri, lakini tukumbushe kitu kimoja. Kama una swali lolote lile kuhusiana na somo hili au masomo yaliyopita kwenye channel hii, tunakuomba usisite kutuandikia hapo. Wewe andika swali lako hapo, andika swali lako hapo, nasi tutakujibu swali lako hapo hapo au kulifanyia kazi hilo swali lako na kulijibu kama somo katika toleo la video inayofuata. Kwa hiyo ukiona kimya swali lako haijajibiwa kwa hapo hapo, basi ujue linafanywa kazi ndugu yetu, wala usiwe na wasiwasi kabisa, na tuhakikishie kabisa swali lako litajibiwa. Naam, tukutakie kila la heri katika shughuli zako hizi za kilimo na ufugaji. Hadi wakati mwingine, kwa heri.